Na unajua ukiwa Mwanglikana, kila wakati iko na wimbo wake, kila wakati na kila ibada iko na vile inafanya. Nataka niwaambie wapendwa, ambayo tumekusanyika hapa, wakati wa kuja kuna wimbo za kuja, na baada ya kuja kwa hiyo msimu ya kuja tunasherehekea kuja kwa Yesu Kristo mara ya kwanza, na pia tunatarajia kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Wakati huo kuna msimu ndani yake, kuna wakati wa Krismasi. Na sijui kama nyinyi mnakumbuka wimbo za Krismasi ambao tunaimba. Tunaimbanga wachunga walipolita kuja nyama zao, malaika mtukufu alishuka kwao. Kwa hivyo ukiwa leirida, kiongozi wa ibada, mshirika, kama mwalimu wa Kianglikana, nisikupate umeimba hiyo wimbo wakati wa saumu. Hiyo ni wakati wa msimu wa kuja, hasa wakati wa Krismasi. Krismasi ndio wakati tunaimba. Tarehe 1 mwezi wa kwanza inakuanga wakati tunakumbuka siku ambayo Yesu alitairiwa. Tarehe 1, siku 8 baada ya kuzaliwa. Tarehe 6 Januari ndio siku tunakumbuka kitu ambayo, siku ambayo inaitwa Juma. Tarehe 6 Januari ni siku ya udhihirisho, siku ambayo Yesu alifunuliwa kwa watu wa mataifa. Mnakumbuka mamajusi kutoka mashariki. Kalenda yetu iko best kwa maisha ya Kristo. Imeanzia kuja, amezaliwa, alafu baadaye iko udhihirisho. Ni siku ambayo Yesu alifunuliwa kwa watu wa mataifa. Mnakumbuka mamajusi kutoka mashariki walimbebea Yesu Kristo nini? Walibeba nini? Walibeba nini ya kwanza? Dhahabu. Wakabeba nini ingine tena? Uvumba. Na wakabeba ingine nini? Manemane. Vitu vya dhamana wakamletea Yesu Kristo. Siku hiyo ndio Yesu alifunuliwa kwa watu wa mataifa. Na sisi kama Waanglikana siku hiyo tunakumbuka kwa siku ambayo inaitwa Jumapili, siku ya udhihirisho ni tarehe 6 Januari. Ukienda kanisa ambayo ziko Ethiopia, siku hiyo ndio Krismasi yao, makanisa ya Eastern Church. Lakini sisi sio Krismasi, ni wakati wa udhihirisho. Alafu kuko na Jumapili za udhihirisho. Nataka niwaelezee, huko na masomo ambayo inasomwa kwa kila msimu. Na ukiwa mhubiri kama mpendwa Leirida, padri, tuna canon hapa, wale ambao na mama na wazee ambao wanahubiri kanisa, mahubiri inastahili itoke kwa masomo ya siku hiyo. Inastahili usome, uombe, ujitayarishe na uhubiri kutoka kwa taratibu ya masomo, ndio ikuzuie kuhubiri maneno, especially sijui ni wazee ama wamama, kama amekasirika maneno utaona tu. Hata mhubiri atatafuta yenye inaongea juu ya hiyo maneno. Kwa hivyo Waanglikana walikuwa na hekima, wakasema usitafute maneno yako, ongozwa na masomo. Na kama hujaelewa, enda angalia sala ya siku. Sala ya siku itakuongoza, utaelewa mahubiri yanatakana kuelekea wapi. Tuko pamoja? Kwa hivyo kuna msimu ya udhihirisho. Baada ya udhihirisho, tunaenda siku ambayo watu wanapakwa majivu. Inaitwaje? Jumatano ya Majivu, ambayo wanakupaka majivu na kusema kumbuka, kwenye mavumbi ulitoka na kwenye mavumbi utarudi. Nataka niwaambie, Jumatano ya Majivu inatutayarisha kwa siku 40, isipokuwa Jumapili ni siku 46. Siku 40 ya saumu. Ambayo wanaweka kitambaa ya kala hiyo. Najua wazee hawaelewi kala. Hii inaitwaje hii? Papo ama zambarau. Naona nyinyi mmesoma, wamama wanaelewa, wazee network hakuna. Hata akivaa shati ya mayai na longi ya nyeusi anaimba tu mbele ninaenda Maneno ya dunia hii hawafuati sana. Wamama wanataka kumatch hata mpaka yenye iko kwa kichwa. Kwa hivyo hii zambarau ni siku ya saumu, siku ya 40 ya kufunga. Ingawa Kenya ni an eating nation, kuna watu wengine wanakulanga mara 6 kwa siku, chai na mkate asubuhi, saa 4 kahawa na viazi vya kienyeji, lunch githeri na uji, alafu anakunywa chai ya saa 10 na baadaye anakula ugali na maziwa. Na kitambo hawakuwa wakichanganya na nyama, lakini siku hizi wanachanganya yote, ugali, maziwa, nyama, ndio hata magonjwa inakuwa mingi. Kwa hivyo Waanglikana siku 40 wanakukumbusha ni siku ya saumu, unajifunga kutoka kwa mambo ambayo alikuwa akikusumbua na unaomba juu ya mambo fulani. Lakini unajua kuna wengine wanafanyanga hunger strike. Fasting is not hunger strike. Hunger strike ni kukaa bila njaa, kukaa bila kula na hakuna kitu unafanya, uombi, umenuna tu hapo. Unajua niko saumu. Na kama na wale ambao wanataka kutoa, tunasema kama huko kwa saumu kama hiyo lazima ushirikiane na yule, umwambie sasa, we ndugu, ona Yesu, lakini usilete ambush ya tuko saumu. Saumu ni siku 40 ya kufanya nini? Ya kuomba. Isipokuwa Jumapili. Jumapili ya mwisho ndio uingie wiki takatifu. Huko na Jumapili ya mitende. Ndio watu wanaimbanga Hosana, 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 Hosana. Watu wanabeba nini?
Mataa.
Mitende mnahitaji kwa Kimasai.
Mitende. Oldukai.
Hiyo ndio inatakana mtembee mkiimba kwa msafara, mkionyesha Waanglikana wanajua.
Paro.
Unajua makanisa mengine kila Jumapili ni sawa. Yaani haijalishi kila Jumapili sawa. Lakini sisi tunaenda kwa msimu. Wengine hata ikifika Christmas wamesahau. Lakini sisi hauwezi sahau kwa sababu sisi ni watu wa taratibu. Sasa wakati wa saumu, wakati wa Jumapili ya mitende ndio tunaimba. Hiyo mitende inakuja inawekwa kwa kanisa. Aha. Alafu Jumapili ya Majivu, Jumatano ya Majivu wanachoma hiyo, ndio wanapopaka hapo majivu kutoka kwa hiyo mitende. Tuko pamoja? Haya, saa zingine padri atakuwa makanisa 7. Lakini mmeelewa sasa chenye mnafanya. Mchungaji anawaletea taratibu, mlei anawapaka kuwakumbusha, ama mnafanyiwa parish gathering. Alafu mkitoka kwa hiyo wiki takatifu iko vitu vitatu, siku tatu ya muhimu wiki takatifu. Siku ya kwanza iko kitu inaitwa Alhamisi ya kuoshana miguu, ambaye watu wanatoa viatu. Na sisi wanaume usituambie tutoe viatu, saa zingine unaweza shangaa socks ya padri saa zingine si wenyewe ni nusu, lakini tunaendelea tu mbele, nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uniinue. Hata kama socks ni tofauti, lakini Jumatano Alhamisi ya kuoshana miguu afadhali ikuwe open shoes. Na hao wanajua niliosha miguu. Niliosha miguu shule. Siku hiyo unaacha cheo na kila kitu na unasema tukikumbuka na tukifuata mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, na waosha miguu na watawaza miguu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Inakufunza kunyenyekea. Eh? Na hata mama ukitaka kwenda kupractice nyumbani ni sawa.
Inaruhusiwa na hata mzee inaruhusiwa. Ina ni unyenyekevu, inakufunza kunyenyekea. Tuko pamoja? Alhamisi ya kutawadha, part of our calendar. Number 2, wiki takatifu, tuna Ijumaa njema, Good Friday. Tunaimba kilima kando ya mji alikufa Bwana kuokoa wakosaji, akateswa sana. Siku hiyo ni mzuri kuimba wimbo wa wakati. Na unajua hata iko wimbo ya ibada ya asubuhi. Naimbanga mapya ni mapenzi. Iko wapi mchungaji Gishangi? Gishangi, huyo ndio anaelewa hiyo mapya ni mapenzi hayo asubuhi. Ukimpata msalamia, ambie yeye anaelewa wimbo wa asubuhi ni mapya ni mapenzi haya, ama Baba Mwana Roho. Wimbo ya asubuhi, ibada ya asubuhi inaitwa Martin's Service, baada ya asubuhi. Alafu kuna ibada ya jioni. Baada ya jioni, mchungaji saa zingine anaweza kuja hapa afanye ibada Jumapili jioni ama siku yote jioni. Hiyo ibada ya jioni ndio anaimba wimbo kaa na mimi usiku usiniache. Tafadhali mzee, ukiongoza ibada usiimbe asubuhi kaa na mimi usiku. Watashangaa, Waanglikana kamili watashangaa, hii ni mambo gani imeendelea? Yaani nawaambia tuko na taratibu, ibada ya asubuhi, ibada ya jioni. Alafu baada ya wiki takatifu ya kwanza niliwaambia ni Juma Alhamisi ya kutawadha miguu, inaitwa Maundy Thursday. Alafu Good Friday, alafu ya mwisho ni Easter Sunday. Easter Monday ni ya serikali, ya kanisa ni Sunday. Monday ni ile holiday ya serikali, watu watulie nyumbani, wasalamiane nyumbani. Saa zingine hawakuwa wamesalamiana kwa muda, watu warudi nyumbani, wapeleke salamu, watoe baraka na amani, bakie nyumbani. Nilisahau kuambia kitu kimoja. Kati ya wazee na wamama wagani wanaongeanga mambo mingi? Kwa siku moja mama anaweza ongea maneno 32,000. Pa, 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 pa. Mzee yake ni 8,000 imeisha sasa hivi. Anakaa tu kama kabichi imepigwa na jua aongei. Mama anasema mzee madharau. Lakini saa zingine ukichunguza ukiwa mzee, mama saa zingine akipiga kelele sana, saa zingine hajasalamiwa kwa muda mrefu. Indagana ukuwe unachunguza hii kelele. Hii kelele inatoka wapi? Anyway, nilikuwa nafunza Anglikana, nimeacha hiyo maneno. Mtanisamehe. Nimeacha hiyo maneno. Sisemi tena. So, tafadhali salamu ni kitu ya muhimu, si mmeelewa? Ni kitu ya muhimu sana. Basi siku ya Juma Easter Sunday ndio tunaimba wimbo za Yesu amefufuka. Kitambaa ni nyeupe. Hapa nyeupe. Nyeupe inamaanisha ushindi, nyeupe inamaanisha kufufuka. Hata kwa matanga wanaweza weka, unaweza enda pahali pengine wameweka kitambaa hii inaonyesha kuomboleza, ama wanaweka kitambaa hii inaonyesha kufufuka na ushindi na utakatifu. Hii inawekwa kwa sherehe hii. Kitambo hata makanisa hii ni multi ya kila wakati hii, isipokuwa Ijumaa njema watu wanatoa all the hangings Ijumaa njema, na wengine hata wana taratibu zingine sitaki kuenda pale, lakini nataka niwaambie Baada ya Pasaka tunaenda Jumapili ambazo zinafuata baada ya Pasaka, alafu tunafika Pentakoste. Rangi ya Pentakoste ni hii: moto, Roho Mtakatifu. Ewe Roho Mtakatifu, uje kwetu sasa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa. Hiyo hata wakati wachungaji wanawekwa, wanafanywa shemasi ama wanawekwa mkono kama makasisi, hii rangi ndio inaashiria. Basi sitaki kusema ya yale wengine, nataka kusema ambaye nyinyi mnaangalia. Baada ya Pentakoste, Jumapili yenye inafuata ni Jumapili ya Utatu. Wakati hiyo ndio askofu, kama mko na kanisa inaitwa Holy Trinity. Umewahi ona kanisa Holy Trinity hapo? Hakuna, lakini pahali pengine iko. Hiyo ndio wakati wana concentrate hizo makanisa za Holy Trinity. Trinity Sunday, Jumapili ya Utatu. Sasa hii tuko kwa msimu baada ya Utatu ama msimu baada ya Pentecost. Yaani ni msimu wa kawaida. Yaani hii msimu inaashiria ni kuangalia maisha ya binadamu. Kala ambaye tuko naye sasa ni green, karibu sawa na hii green, inaashiria growth. Ndio unatakana ukue, inatakana uongezeke, inatakana growth. Hata saa hii ndio kwa sababu tuko na hii semina, ni wakati msimu wa green, wakati wa kukua na kuongezeka na kutubu na kutengeneza na kujitayarisha katika hii safari ya kwenda mbinguni. So Waanglikana wana taratibu. Jambo la tatu, Waanglikana, padri, unajua mimi nachunganga saa. Dakika yangu 40 imeisha. Imebakia ngapi? 15 minutes. Okay. Waanglikana, leo nashukuru Mungu. Inaonekana watu wa huku ni sharp sana. Sijawahi ona hata mtu mmoja amelala. Pahali pengine watu wangekuwa waking'ang'ana, lakini naona nyinyi mko tu sawa. 15 minutes si mbaya, Mungu amenipa neema. Afternoon baada ya kukula nyama smart namna hiyo, watu wana kichwa inakuanga mzito. Kichwa inakuanga mzito, lakini leo sijaona kama kichwa imekuwa mzito. Watu wameng'ang'ana vilivyo. Hasa tupigie wazee makofi. Wazee ndio kawaida usingizi inalemea, kwa sababu shughuli ya wazee ni mingi. Pigia makofi. Unajua kutafuta, kupeana. Wazee wanatakana kukulanga nyama soft soft. Hata mama wakikula matumbo na mguu si mbaya, lakini mzee maini, vitu soft soft, wanapitia mambo mengi sana. Kwa hivyo najaribu kusema nini? Kitu cha tatu, Waanglikana, kanisa letu, misingi yetu ni kutokea kwa wakati wa mitume. Inaitwa We are Apostolic. Kanisa letu halikuanzishwa juzi ama jana. Mamlaka ambayo maaskofu walipewa ni kutokea kwa wakati wa mitume. Kanisa la Kianglikana historia yake ni ya kwamba second century, yaani karibu miaka 100 kutokea Kristo akuwe dunia hii, kanisa ilikuwa imeanzishwa Britain. St. Albert ndio alipeleka injili kule Britain, na yeye ndio alipeleka injili kule, na tunaamini ya kwamba misingi yetu sio kutoka kwa Katoliki, sio kutoka wapi, tunaamini kutokea kwa mitume. Na Waanglikana wakakuja mpaka 597 BC, Papa wa Rumi akatuma mtu anaitwa Augustine of Canterbury, akamwambia enda angalia zile makanisa, kulikuwa na chembe chembe za kanisa, enda angalia uzifufue. Kanisa ikafufuliwa tena. Alafu sisi sasa historia yetu inatoka 16th century penye tulikataa kusimamiwa na Rumi na tukawa na kanisa ambayo imetengwa, kanisa la England ambayo inaitwa Church of England ama kanisa la Kianglikana. Ikaanzishwa 16th century. Archbishop wetu wa kwanza alikuwa anaitwa Thomas Cranmer. Baadaye kukakuwa na persecution, hata yeye aliuawa pamoja na Ridley na Nicholas na Latimer. Hao watatu waliuawa. Kwa hivyo msingi ya Kianglikana ni ya kwamba sisi ni watu wa Biblia. Kitu cha pili, sisi ni watu wa taratibu, we are liturgical. Kitu cha tatu, we are apostolic. Yaani shina yetu inaanzia kutoka kwa mitume, na hiyo ndio kanisa la Kianglikana tunahubiri Kenya, ni kanisa la kweli. Kwa nini nasema ni kanisa la kweli? Alama za kanisa ya kweli ni kitu cha kwanza, inafuata Biblia kama neno la Mungu. Unaangalia juzi kulikuwa na nabii alisema tarehe 2 watu wanaenda, wenye walianza kuuza mang'ombe kwanza. Unajua ukitaka kugusa roho ya mtu ng'ombe, wenye walianza kuuza mang'ombe wakasema dunia isiende kabla ng'ombe yote bado iko hapa, lakini ilikuwa kweli. Kwa nini Mwanglikana hakuamini dunia inaisha tarehe 2? Kwa sababu tunaamini Biblia. Na Biblia inasema nini katika kitabu cha Ufunuo 22:18? Padri, utatusomea ama ndio Biblia yako? Mwisho kabisa, Ufunuo 22:18, hapo mwisho kabisa. Inasema
Embolunoto 22:18. Aiko pooki ng'ae oning irorei lenaibon ena buku. Teneponaa ake oltung'ani, neponikini sii ninye Enkai lelo meita ootolimuoki tiatua ena buku.
Yaani inasema mtu yeyote asiongeze hiyo tarehe 20, hiyo tarehe 2 alitoa wapi? Mtu yeyote asiongeze, kwa sababu ataongezewa mapigo. Tena anasema mtu yeyote asitoe. Biblia ilifungwa, canon ilifungwa, hatutapata maono mapya zaidi ya Biblia. Kwa hivyo Mwanglikana, unajua kwamba huwezi fuata mafunzo yote, unaongozwa na Biblia, unaongozwa na taratibu, unaongozwa na historia yetu kutokea wakati wa mitume mpaka sasa. Hiyo ndio kanisa la Kianglikana. Najaribu kujenga msingi kabla sijaanza kuwaelezea taratibu ya serikali ya kanisa la Kianglikana kutokea juu mpaka chini. Hiyo msingi nitaweka kesho kabla sijasafiri, lakini nitaomba mchungaji siku moja atanialika Jumapili, siku moja akipenda. Unajua ndio ana mamlaka, anaitwa vicar in charge, nitawaelezea kesho. Ya, siku moja atanialika Jumapili, lakini kwa leo itabidi kwa kesho itabidi nitatoka kesho kwa sababu kuna pahali nahubiri Jumapili, lakini kesho nitawaelezea. Nimeanza tu kujenga msingi. Kwa hivyo kwa hii dakika 2 free airtime ambayo nimepewa, kama kuna yeyote ana swali, ningependa tushauriane.